Cosmas Boniface ni mbunifu mkazi wa Kibaha eneo la kwa Matias anayemiliki karakana ya uundaji wa magitaa nyumbani kwake, na hapa anatuelezea hatua na yale anayozingatia hadi kukamilisha kazi yake.
Niite nami nitaitika, sema Bwana. Niite nami nitaitika, sema Bwana.
Nimeanza kutengeneza tangu miaka ya 90, 90, 92. Baada ya miaka 88 nafikiri nilikuwa nimejiunga na kanisa moja ambalo nimekuta hivi vifaa vya magitaa vinatumika, na gitaa zile zilikuwa na masharti makubwa sana kiasi kwamba haja yangu ya kutaka kuishika na kujifunza ilikuwa ni haiwezekani kukiziwa kwa sababu ya masharti yaliyokuwepo kanisani. Na kwa sababu hiyo mimi ni seremala, nikaona kwamba hivi kwa nini nipate tabu wakati ninaweza kuchonga gitaa kama mwenzangu alichonga na mimi nitachonga.
Nyuma ya pazia yapo aliyopitia ambayo yalimpatia msukumo na kuanza kuunda gitaa.
Hali ya masoko ni ngumu kidogo, kwa sababu ni kwamba bado hatujaweza kukubali kwamba sisi tunaweza kufanya kitu ambacho kinachofaa kwa Tanzania kimsingi. Wengine wanasema kwa wazi kwamba we bado haijawezekana, hata kama wanaona gitaa lakini bado wanasema, lakini wengine wana support.
Cosmas Boniface amesema haikuwa rahisi kwake, lakini alipambana na akaanza kuuza gitaa kwenye mikoa ya Mbeya, Iringa na Dar es Salaam.
Nimeingia kwenye hii swala la mtandao, kwa chache ndio wanaoniunga mkono, nimeweza kuwauzia. Kwa mfano nimeuza magitaa mengi tu, makanisa ya hapa mengi nimewauzia magitaa waliokubali kazi yangu, lakini bado hasijakubalika vizuri sana vile ambavyo kama inavyotakiwa.
Changamoto walizopitia mbunifu huyu hususan katika masoko na vifaa, na ndizo zikampa ujasiri mkubwa kuumiza kichwa na kuboresha kazi zake.
Changamoto ziko nyingi kwa sababu kimsingi Tanzania hatuna vitu vilivyo rasmi kwa ajili ya kutengeneza gitaa. Serikali sidhani, kwa sababu labda iweke mazingira yaliyo mazuri kwa kutuwekea vitu ambavyo vinaweza vikapatikana kwa wabunifu kama sisi kuweza kuturahisishia kazi.
Hakika huu ni ubunifu wa kwetu kwetu, kivyetu vyetu.
Na tu ya material, lakini pia na ubora unachangia. Kwa hiyo kwa namna ambavyo sisi tunajua hata mali asili zetu ni bora za Tanzania. Kwa hiyo ukitengeneza kitu kama hiki, kwa mfano hata huu mti namna ambavyo umetengenezewa, hili gitaa kupinda sio leo wala kesho. Yaani unaona kabisa ni uimara. Kwanza linashikika, kuna uzito fulani, lakini pia sio rahisi kupinda leo wala kesho, tofauti na vifaa ambavyo vinatoka nje.
Watu wanafanya biashara zinaonekana kwa macho ni nzuri, lakini kwa ndani haina uzuri. Aidha unaweza kununua kama hii special kutoka huko nje, lakini unakuja unatumia ndani ya miezi michache, utakuta hii mikono inaanza kupinda, kwa hiyo inaanza kupoteza kila kitu kinapotea. Kwa hiyo ndio maana kwamba kwa kama Tanzania, kwa sababu wanatengeneza tunaona, na baadhi ya vitu vingi sana ni nini imara, kwa sababu ya miti tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama Watanzania, cha kwanza tuwainue wenzetu.
Mimi ni Mariam Songoro wa Habari Weekend, Pwani.